Na kesi mbili zinazonuia kuzitafutia haki na fidia ya familia 21 zilizowapoteza watoto wao kwenye mkasa wa moto shuleni Hillside Endarasha zaidi ya mwaka mmoja uliopita zimewasilishwa kwenye mahakama ya Nyeri na tume ya kutetea haki za kibinadamu KHRC. Kesi hizo zinazowasilishwa kwa ushirikiano na kituo cha elimu bora na kati ya familia zilizoathirika pia zinaitaka mahakama kuishinikiza serikali kuwachukulia hatua maafisa wa elimu waliofeli kwenye jukumu la kuhakikishia wavulana hao usalama na zaidi Hillside Endarasha na usimamizi wake. Tume hii pia imekaribisha kuanzishwa kwa uchunguzi wa wazi wa mahakama kufanyika pamoja na kesi hizo ili kubaini kilichotokea usiku wa Septemba tarehe 5 mwaka jana.
That there was negligence and that justice needs to be served. We are convinced that someone should be held accountable because someone slept on their job. Because no parent in this country or elsewhere should send their children to school only to receive them in charred form.
It is a pity that we can assume that after such an act happened, then everything just goes on normal, like nobody cares. We put it at the doorstep of the government that they have a right, they have a responsibility to protect the rights.
Under the civil claim is where we'll be seeking the damages under the Fatal Accidents Act and the Law Reform Act for the lives that have been lost. And our suit under the civil claim mirrors the one that happened in the year 2001 in the fire that happened in Kyanguli Secondary.
Waziri wa Elimu Julius